Dava, Dova, Dava, Dova, Dava, Dova, Dava, Dova, Dava, Dova, Dava, Dova, Dava. Dova, Dava, Dova,
We, sijaipata bahati kama hii ya leo.
Dova, Dava,
Ndovu! Yaani hapa nitakula, tutafurahi. Ah,
Dova, Dava, Dova, Dava,
ah, kitu kina uzito, mafuta mafuta.
Dova, Dava, Dova, Dova, Dava, Dava,
We vipi wewe?
Ah, uhaniwe. Shindwa mtsai kahe Yesu Masihi. Kahe Yesu Masihi.
Kilomba kivirya, kilomba kivirya, kilomba kivirya, kilomba kivirya chamu. Kilomba kivirya, kilomba kivirya, kilomba kivirya, kilomba kivirya chamu. Hata aibu hauoni, kila siku uko mbioni, kwa mamizimu mapangoni, faida yake huioni. Hata aibu hauoni, kila siku uko mbioni, kwa mamizimu mapangoni, faida yake huioni. Kichwa kuuma kwa waganga, tatizo mapenzi kwa waganga, kutafuta kazi kwa waganga, tatizo la nyota kwa waganga, kichwa kuuma kwa waganga, tatizo la mapenzi kwa
Ha, eh.
nyota kwa waganga. Kilomba kivirya, kilomba kivirya, kilomba kivirya, kilomba kivirya chamo. Kilomba kivirya, kilomba kivirya, kilomba kivirya.
Ina maana nilichoambiwa ni cha ukweli?
Ulichoambiwa? Mbona sikuelewi? Wamaanisha nini?
Usijishtue, mimi nimekuuliza.
Wa kujishtua ni wewe uliyejileta kwangu ama mwenyeji ni kujishtua?
Kwanza nina maswali haya matatu nataka unijibu. Cha kwanza, umefikaje fikaje hapa? Wakati mimi nilivyokuja hapa hakukuwa na mtu.
Sio mwanzo, nisiongee sana, sibishani na vichokoraa, watu wasiojua kuoga kama wewe. Swali ni moja tu, wewe ni nani? Full stop.
Wewe ni nani? We koma, kama we chokora we peke yako. Alafu utakujua mimi ni nani? Muulize mmeo.
Na una ujasiri sana.
We? Naonekana unjipanga, unkuja paka na usafiri wako.
Kwani tuliagana unilipie tikiti?
Hem, nitokee sije nikakumwagia maji machafu.
Mtoto mdogo, nataka kutafuta lawama tu. Yeye mwenyewe mwanzo namuonea huruma. Mifupa ile, hata nikitoa kafara, washirika wangu wataenjoy kweli? Ovyo. Nakuuliza, kila mtu akija wamwambia siri zangu kwa sababu gani? Ufaidike na nini? Hmm?
Hivyo hizo habari umezipataje?
Kuna kigeni hicho nimekipata hapo nyumbani kikiwa cha kushosha sufuria.
Nani?
Mwanzo nikuulize, yule ni nani?
Kwa hiyo hapa ndani nimekuoa, umenioa.
Jiulize wewe hilo swali. Hilo swali la kuniuliza mimi.
Ah, sikia nikwambie sasa. Kama unataka kujua ukweli kuhusu yule binti ambaye umemuona pale, basi kaa naye chini umuelezee kwa utaratibu, atakwambia ni nani.
Kwa hiyo wewe huwezi nielezea yule binti ni nani mpaka nimfuate mwenyewe nimuulize. Nina muda huo wa kumuuliza.
Mimi nikikuelezea utaona na kudanganya, maana mimi mwenyewe sijui yule mwanzo anakuja kuja vipi huku. Sielewi.
Na kabisa hujui mtu amekuja kuja vipi, wamkaribisha nyumbani kwetu.
Kama ni shoga yako nitajuaje? Tusipotezane time hapa bure. Kama una la kusema, nenda zangu huku nikaangalie mnazi mwanzo, kama nitapata kule ninywe, alafu nirudi tuelewane vizuri.
Goodbye.
Kaolewe na wewe mnazi. Bado yule mgeni sasa kule ndani. Mgeni ametumwa yule. Siku zake za kuishi naona zimeisha. Ngoja sasa nikamfuate huko ndani, nenda kuminya. Wageni wageni kwangu kutafuta nini? Kuchunguzana tu. Hivi huyu kijana ananitafutia nini hasa? Ama yataka kuharibu mipango yetu? Katu hilo halitawahi tokea. Nitamfundisha adabu. Wale wahenga waliosema asiyefunzwa na mama hufunzwa na ulimwengu walikosea. Sasa huyu kijana hajafunzwa na mamake, tutamfunza sisi wachawi. Sasa basi, nitamfundisha adabu. Sasa ngoja nikamfuate babake. Naona yataka kunipanda kichwani pia yeye. Mshirika. Mshirika.
Ngusaidiedze? Kikudza nakulamusa nanilola tu. Unambadze?
Makubwa. Mama, mi sijui unachokiongea. Nilichokifuata hapa ni kimoja tu, naulizia mshirika wangu yuko? Maana ni kitambo sijamuona.
Mara sisikira unambadze? Mshirika, mshirika, maana mshirika noni? Maana sielewa mino tonanena noni. Atonji mkwenu mwelahi. Unakudza kuno kwehu muhutatize.
Niambie kama yuko ama hayuko. Hilo tu.
Mshirika hiye? Mino simanya kala haha hana mshirika. Nambira mshirika ni hiye.
Mama, usijitoe fahamu, huyo mume wako.
Ehe.
Mwambie aendelee kujificha. Tuna siku hizi hatujamwona kwenye kikao. Sasa mwambie aendelee kujificha tu. Siku akitoka. Na chengine, mkanye mwanao. Mwambie aache kufuatilia biashara za watu. Kitakachomkuta siku nyingine. Sitaki mzazi wa mtu aje alie.
Bye.